Yes, bana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, I hope uko poa hapo ulipo, au sio? Na kama ambavyo unajua kazi yetu kubwa ni kuwasogezea stori zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na kuwakutanisha na wale watu ambao umekuwa ukiona kwenye mitandao, au sio? Mimi naitwa Nicky Tozi, ni follow kwa Instagram account yangu Tishe Zaidi, na mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hii si mwingine ni Danson TK. Ladies and gentlemen, fanya kumfollow kwa Instagram account yake ili utishe zaidi, au sio? Sasa najua utakuwa unajiuliza leo ni Kitozi yuko wapi? Na kama ni mfuatiliaji mzuri wa Carrymastory TV, last time tulipiga interview au tulifanya interview na mmoja wa mabodyguard wa Harmonize ambaye anajulikana kwa jina la Mudi Mnyama, lakini siku hii ya leo nikasema acha nimtembelee mmoja wa mabodyguard ambaye alitrend kwenye mitandao ya kijamii, picha yake ilitembea sana. Huyu jamaa bwana anamlinda Paula, lakini na mama yake na Paula, na of course na vile vile tunaona akimlinda Rayvanny. Watu wakawa wanajiuliza kuwa Rayvanny amemlipa huyu bodyguard amlinde na Paula. Unajua zile maneno ya mitandao ya, I mean maneno ya mitandao ni nini, kila mtu akanaongea la kwake. Mimi nikasema mimi ni nani nisimtafute huyu jamaa tupige naye story, tukapata ukweli wa mama ambao labda tulikuwa hatuyajui, au sio? Leo nipo naye, nitapiga naye mastori mengi sana kuhusiana na kazi yake, kile ambacho anakifanya na nini, na tutapata kumjua jina lake kwa sababu mimi mwenyewe jina lake simjui, atajitambulisha, au sio? Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Mzuka mwingi.
Yeah, kama kawaida.
Bwana, mabodyguard ukikutana nao kwa mara ya kwanza akiwa kazini, sura zenu mnazokuwaga za kazi za mnakunja na nini. Ni moja ya sifa ya bodyguard kukunja sura na nini akiwa kazini?
Hapana. But unapokuwa katika mazingira kama hayo, ni lazima kitu cha kwanza uwe serious na kazi yako, ili hata mtu aliye pembeni kama ananiambaa, basi akikuona tu kwa namna sura ulivyoiweka, basi anapata kuogopa moja kwa moja. Yeah, lakini si sheria kwamba lazima ukunje sura, hapana. Yeah.
Anyways, kabla tujaendelea zaidi, huyu ambaye anakutazama sasa hivi ameona picha zako zina trend, anakuona jinsi ambavyo unawalinda watu maarufu. Hakujui jina lako labda, hebu jitambulishe kwanza, alafu tuendelee na mastori mengine.
Okay, mimi kwa majina anafahamika kama Farismo. Mimi ni bodyguards private ambayo professional yangu ya. Lakini pia mimi nahusika na sanaa, mimi ni mwigizaji mzuri sana. Yeah.
Professionally wewe ni bodyguard. Nataka niambie umepata mafunzo ya bodyguard kwa sababu tunaona mabodyguard wengi ni wale ambao wana miili mikubwa, basi ukiona una mwili basi tayari wewe umekidhi vigezo. Ni mafunzo gani ambayo umeyapitia labda na umekidhi?
Okay, labda kwa ufupi tu niseme kuwa asilimia kubwa ya bouncers ama bodyguard wa sasa Tanzania ni wapo katika chama cha BBT ambao kwa urefu wake ni Bodyguard and Bouncers Tanzania. Hiki chama ni chama ambacho kinajulikana kiserikali na bouncers yote ama bodyguard yote wameshiriki mafunzo ya weledi chini ya jeshi la polisi. Kwa hiyo ni vijana ambao kabisa wanafanya kazi yao kwa weledi kulingana na maelekezo ya jeshi la polisi ambao wameupata chini ya miezi 6. Yeah, na wakatunukiwa cheti chao ya. Yeah.
Nataka kuniambia sasa hivi mnajulikana kisheria, serikali inawatambua kwa kuna mabodyguard na kazi yao ni 1 2 3.
Ya, tunajulikana kisheria na hata katika kazi zetu zote tunazozifanya tunashirikiana na jeshi la polisi. Ya, tunajulikana kabisa kisheria na hata katika jamii inayotuzunguka kazi yetu inatambulika. Ni tofauti na nyuma kule. Yeah.
Ili niwe bodyguard wa mtu fulani, natakiwa niwe na sifa gani?
Kwanza kabisa uwe na akili timamu. Uwe na akili timamu na bodyguard si lazima ujae. Yaani kwamba lazima ujazie ndio uwe bodyguard, hapana. Bodyguard anaweza akawa mtu yeyote ambaye ana taaluma ama ana mafunzo ama ana uzoefu na kazi hiyo. Kwa sababu bodyguard kazi yake kubwa sana sana ni kuhakikisha usalama wa bosi wake ama mteja wake mazingira yoyote na muda wowote pale anapokuwepo. Sasa kama hauna akili timamu huwezi ukasimama kumlinda mtu ambaye unawalinda watu ambao wana akili kama ulivyo na akili wewe.
Sasa kwa nini mabodi wengi kibongobongo ni watu ambao wamejazia na unasema si lazima ujazie mzee wangu? Ni moja ya sifa yao.
Kibongobongo, lakini pia kwa mazingira ya kazi zetu, kwa sababu asilimia kubwa sisi tunawalinda watu maarufu na watu wasanii. Watu maarufu na watu wasanii asilimia kubwa wana fans, wana watu wengi nyuma yao. Kwa hiyo watu husababisha, unaona, husababisha bodyguard anayemlinda msanii yule ni lazima awe fit kiafya na ajazie, kwa sababu ya namna tunavyopambana na hawa mashabiki na watu ambao wanaweza wakamvamia muda wowote msanii, muda wowote mteja wako ama bosi wako. Kwa hiyo ni kazi ambayo ni inahitaji nguvu pia, unaona, kwa sababu kisheria sisi haturuhusi kumpiga mtu, but tunaruhusiwa kuzuia kama kuna vurugu, kama kuna mtu kamvamia msanii wako ama bosi wako. Kwa lazima hapo nguvu inatakiwa itumike kuhakikisha unatuliza ile ghasia ya.
Umeniambia kuwa mnatambulika kisheria na of course mmepitia mafunzo kutoka na polisi ambayo imepitia jeshi la polisi kwa miezi 6. Mnaruhusiwa kubeba silaha, mfano mzuri bastola labda ipo, mnaruhusiwa?
Yeah, kubeba bastola, nadhani bastola ile ni chombo hatari, unaona, ni silaha. Kwa hiyo kwanza uwezi ukaibeba kama kuibeba pasipo mafunzo, unaona. Kwa mtu ambaye either amepitia mgambo ama jeshi hapo, sababu si wote bodyguard ni watu raia, kwa wengine labda wamewahi kupitia mafunzo ya mgambo, mafunzo ya jeshi, wakaendelea na mishemishe zingine. Kama una uzoefu na bastola, kuna sheria ambazo zinatakiwa zifuatwe kwa bosi wako, unaona, ikishirikiana na jeshi la polisi ili kumilikishwa wewe bodyguard kuitumia silaha hiyo kwa mujibu wa sheria. Sio tu kwa sababu bosi wako ana bastola basi wewe kama bodyguard wake akupe uitumie kwa ajili ya kulinda usalama wake pasipo kufuata taratibu na sheria. Kwa hiyo zipo sheria za kufuatwa ili kuhakikisha, ili hata anaitumia basi hilo linatambulika kisheria na jeshi la polisi linajua.
Unataka kuniambia kuwa wewe hauwezi kuwa na bastola personal bila bosi wako wewe kujua, ni mpaka bosi wako aende akafuatilie hizo permission labda ndio wewe ukabidhiwe?
Yaani sijakuelewa.
Wewe huwezi kuwa na bastola, yani personal, unakuwa na bastola yako tu mwenyewe kusema kwa okay, Kajala ameniita sasa hivi, nachukua bastola yangu naiweka hapa naenda kumlinda bila yeye Kajala mwenyewe kujua. Hiyo hairuhusiwi.
Hiyo hairuhusiwi kwa sababu pia kama na bastola yangu mimi binafsi, ina maana bastola yangu mimi ninaimiliki kwa mujibu wa sheria na sifa zangu zimekizi mpaka kumiliki bastola hiyo. Nadhani bastola inakuwa ni chini ya matumizi yangu binafsi na kazi zangu. So unapokuwa katika himaya ya mtu fulani unamlinda, tayari upo kwenye utendaji kazi wa mtu binafsi mwingine. Kwa hiyo hata utakapoitumia umeitumia nje na matumizi yako binafsi, umeitumia kwa matumizi ambayo haukuidhinishwa kule. Unaona, kwa hiyo kisheria ni lazima bosi wako ajue, unaona, na taratibu zifuatwe ndipo utaweza kuitumia. Yeah.
Okay. Umeelezea kwa uzuri sana. Nadhani kwa huyu ambaye anatuangalia sasa hivi naye kama atakuwa na comment au ana swali atadondosha pale chini. Ni kweli kuwa watu wenye miili mikubwa ambao mnanyanyua vyuma na nini mnakula sana? Maana nilipiga story na Mudi Mnyama akaniambia anakula mara 7 mpaka mara 8 kwa siku na anabeba chakula chake kwenye begi. Hii ina ukweli kwa kile ambacho Mudi alikisema?
Inaweza ikawa na ukweli kwa asilimia kubwa, lakini niseme sio wote. Sio wote kwa maana ya kuwa mfano haya ninao mimi, kwa mimi si mmoja ya wale bodyguard ama bouncers au ama watu wa mazoezi wanaokula sana. Mimi bro, chapati mbili naweza nisizimalize. Unaona, lakini tukija katika weight nitakukimbiza wewe unayekula zaidi ya chapati 5 mpaka 6. Unaona, lakini pia hata wewe nadhani unajua kuwa tunaishi na jamii. Kuna mtu unaweza ukakaa sehemu wewe umeagiza chapati mbili, Lakini mtu tu katoka from nowhere anafika hapa anaagiza chapati 6 5, ukimwangalia ni modo mwembamba, hana mbele wala nyuma, lakini akafuta zote, unaona. Kwa hiyo ile dhana ya kwamba eti ukibeba vyuma sana ndio utakula sana sio kweli, ingawa kwa asilimia kubwa kweli, ili upate mwili, unaona, ni lazima uzingatie mlo. Na mlo sio kula chapati 8, hapana, isipokuwa upangilie mlo wako. Kuna vitu ambavyo vitakuwa ni vya vinadili na protein sana, kwa sababu ili ujazie hauwezi ukaipata hii kama hauna chest, unaona. Ili uipate hii, ili ugain, ni lazima kuwe na chest, yani nofu, ili uikusanye kuonekana hiki, unaona. Kwa maana hiyo sasa ni lazima utumie mlo uliokamilika, vyakula, upate vyakula tofauti tofauti ili kuboresha mwili wako, upate kujenga vile unavyotaka wewe. Yeah. Ikiwemo mimi mojawapo sili sana.
Mudi Mnyama ananiambia mayai 7 yale ya kuchemsha na apiga yote.
Ni sawa na ni zaidi ya 7, wengine wanakula mpaka 10 na. Lakini niseme tu si kwamba ni kwa sababu nanyanyua vyuma, hapana. Ila ni kwa asilimia kubwa wanyanyua vyuma wanakula sana, lakini si wote. Yeah.
Okay, tunamfahamu Mudi Mnyama ni official bodyguard wa Harmonize. Huyu ambaye anatazama sasa hivi atakuwa anajiuliza, brother ni official bodyguard wa nani?
Okay, turudi nyuma, nilijitambulisha mimi ni bodyguard private. So mimi nafanya kazi na mtu yeyote. Unaona? Nafanya kazi na mtu yeyote kwa sababu utaratibu wa kazi zangu binafsi katika engo ya bodyguard zinaniruhusu kufanya kazi na mtu yeyote. Kwa hiyo usishangae leo kaniona kwa mtu huyu, kesho kaniona kwa yule. Kwa mimi nafanya kazi zangu binafsi. Yeah.
Okay, nirudi kidogo, kuna kipindi ambacho tulikuwa tunakuona unafanya kazi na Rayvanny na of course ulikuwa na sehemu kadhaa kadhaa nyingi tu ukizunguka naye, lakini baadaye ukaja ukaswitch ukadondokea kwa Paula. Watu wakaanza kuuliza sasa, Rayvanny amemlipa mshikaji amlinde Paula kwa sababu tulikuwa tushaika kuwa wewe ni bodyguard wa Rayvanny. Ni kweli kwa Rayvanny alikulipa pesa ukamlinde Paula kwa sababu Paula tunamuona muda mwingi uko naye?
Hapana. Mimi naomba Watanzania wajue kuwa nimefanya kazi na Rayvanny na nafanya naye mpaka leo. Lakini pia sijawahi kufanya kazi na Paula, isipokuwa nafanya kazi na mama yake Paula ambaye ni Kajala. Unaona? Kwa hiyo kwanza naomba wafahamu kuwa nimeanza kufanya kazi na Kajala kabla ya Rayvanny. Unaona? Ila tu kwa mtazamo wa haraka haraka waliouona ni kwamba wanadhani kwamba mimi kuonekana na Paula nipo kwa niaba ya Rayvanny ama kwa maagizo ya Rayvanny. Hapana. Yawezekana kabisa ninapokuwa kwa Kajala, Rayvanny hata hajui siku na muda ambao mimi nakuwa kule na hajui mimi nalipwa kiasi gani. Kwa hiyo hakuna siku ambayo bosi wangu Rayvanny aliniagiza na kunipa maelekezo kwamba nenda kamlinde Paula, unaona? Na hakuna siku ambayo labda bosi wangu Kajala ameniambia kuwa nenda kafanye next level, isipokuwa katika utaratibu na mazingira ya kazi ninazofanya nao azinizuii mimi kufanya kazi na Rai, azinizuii mimi kufanya kazi na Paula. Ndio maana kama unafuatilia sana hata kwenye birthday siku anavishwa pete Shilole, mimi nilikuwa bodyguard wa pale na nimefanya naye kazi Shilole takriban mikoa yote katika kipindi cha kampeni, na hata siku ambayo tunampokea nani Rich Mavoko kutoka South Africa nilikuwa bodyguard wake, unaona. Kwa hiyo ninafanya kazi na mtu yeyote, isipokuwa tu ni kwa makubaliano na maelewano ambaye tumeyafikia. Yeah.
Unadhani kwa nini ilikuwa kubwa sana wewe kuonekana ukimlinda Paula, na unadhani kwa nini watu waliongea sana wakidhani kuwa Rayvanny amekulipa wewe umlinde Paula?
Mimi katika kipengele hicho sijui kwa nini wao watu Waliipokea tofauti sana na ikapelekea kuwa gumzo, lakini ifahamike kuwa mimi nafanya kazi na mama yake Paula ambaye ni Kajala. Kajala ni ana family, unaona, ana mtoto na ana familia yake. Kwa mimi napokuwa chini ya Kajala nahakikisha mpaka familia yake inakuwa salama na nakuwa karibu nayo, unaona. Kwa hiyo kama kuna clip kama clip ile ambayo ili trend nikiwa na Paula, ni siku ambayo mimi nilikuwa nafanya kazi na Kajala, Kajala na mwanae, unaona. So Paula kupiga picha na bodyguard wa mama yake sio dhambi.
Lakini ilionyesha wakati Paula anajirekodi ile picha, bodyguard kama umeka pose kabisa, yani umejiandaa na nini, watu wakaanza kuongea kwamba bodyguard yuko free sana na Paula, na labda Kajala kabla ya Paula kutoka nyumbani lazima wewe utoke naye, yani lazima upigiwe simu, bwana Paula anaenda sehemu fulani, mfate. Ni kwamba iko hivyo.
No, hapana. Isipokuwa kwa mazingira yalivyo, unaona. Napofanya kazi na Kajala, nafanya kazi kama family kwa sababu Kajala asili yake ni mtu wa Mwanza, ni Msukuma. Lakini pia mimi ni Msukuma, unaona. Na hata Kajala anamtambulisha binti yake kwangu, alimtambulisha kuwa yule ni anko wako, unaona, kwa sababu mimi namuita my bro. Kwa hiyo hata Kajala mpaka kesho mimi haniiti bouncer wangu, unaona, anaita my brother, unaona. Kwa hiyo Paula ananichukulia kama anko wake, unaona, lakini pia kama mfanyakazi wa mama yake. Kwa hiyo hakuna ubaya kuonyesha upendo kwa mfanyakazi wa mama yake. Mfanyakazi anayesimamia usalama wa mama yake. Kuna ubaya? Yeah.
Okay, umeongea kwa uzuri sana. Kuna muda mwingine watu wanamuona Paula yuko maeneo fulani ya starehe labda au sehemu za beach na vitu kama hivyo, huwa wanauliza kwamba huyu Paula naye analindwa kwa sababu gani? Ana maadui labda na yeye.
Mimi niseme kwanza sitaki kumzungumzia sana Paula kwa sababu mimi bosi wangu ni Kajala, lakini pia ninafanya kazi na Ray, ila ninavyofahamu mimi, ninavyojua mimi, muda mwingi nautumia mimi kutekeleza majukumu yangu napokuwa na bosi wangu Kajala. Na Kajala asilimia kubwa ninapokuwa kwenye mizunguko naye ni mara chache sana kuongozana na binti yake. Kwa hiyo nitazungumzia sana time ambayo mimi nakuwa na bosi wangu, kwa sababu hata hiyo mizunguko uliyoisema ya Paula kikweli mimi sijui na wala sijawahi kumuona Paula anazunguka kwenye mabichi, si wapi, sijawahi. Huenda labda kwa sababu mimi nimefocus sana kwenye majukumu yangu napokuwa katika kazi, ndio maana imesababisha hata kutokujua raundi za Paula. Lakini pia siwezi kumzungumzia Paula kwa sababu kwangu mimi ni namchukulia kama mtoto tu wa bosi wangu. Ni mtu ambaye natamani sana kujua baadhi ya yale labda anayoyafanya bosi wangu ambayo yanakuwa yapo chini ya utendaji kazi wangu. Unaona, bosi wangu amenipa ratiba leo tunaenda wapi, unaona, tukitoka wapi tutaenda wapi. Ni hayo zaidi nayo dili nayo kuhakikisha kwamba mizunguko yote tunatoka mpaka tunarudi akiwa mikono salama. Lakini siwezagi wala sijui kufuatilia maisha ya mtu binafsi ambaye yupo nje na majukumu yangu. Yeah.
Wengi tunamjua Kajala haswa kwenye mitandao na wengine kwenye maigizo, labda tumemfahamu kupitia huko na hatumjui labda kwa ukaribu. Wewe ni mtu ambaye unafanya naye kazi sana, upo naye karibu, mnazunguka sehemu mbalimbali. Kajala ni mtu aina gani? Ni boss wa aina gani?
I say, naweza nikamzungumzia Kajala. Kajala, kwa watu ambao hawamjui, unajua watu ile wanamtazama kwa maisha ya Instagram kulingana na watu wanavyomzungumzia, unaona.
Lakini mimi nafanya naye kazi na ni mtu ambaye namfahamu kwa asilimia chache. Ni bosi ambaye kwanza ni bosi ambaye haishi na mfanyakazi wake kama mfanyakazi wake. Anaishi na mfanyakazi wake kama family. Unaona? Ndio maana unaona kuna wakati nipo free sana. Kikubwa tu uwe attention na kazi yako ambao wewe imekufanya uwe pale. Lakini pia ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Kajala ni mtu wa watu. Mimi nazunguka naye na muda mwingi nakuwa naye. Ni mtu ambaye anapenda watu, ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu, unaona? Ni mtu ambaye hajisikii, unaona? Ni tofauti na vile wanavyomzungumzia kwenye mitandao. Yeah.
Kajala ni mtu wa kupaniki sana.
Kikweli toka nianze mimi kufanya kazi na Kajala, sijawahi kumshuhudia akiwa amepanic, na mara nyingi ni mtu mcheshi, ni mtu wa story, unaona? Sijawahi kumshuhudia Kajala mimi akiwa amepanic. Yeah.
Okay, kwenye kufanya kazi kwako na hawa watu mastaa maarufu hasa wa hapa Tanzania, nataka niambie changamoto kubwa ambayo ushakutana nayo labda ambayo labda hautakuja kuisahau kwenye kazi zako.
Changamoto zipo nyingi. Niseme tu changamoto moja ya changamoto kubwa si katika utendaji kazi na bosi ama na msanii fulani. Ile changamoto kubwa ambayo ilikuwa ni before katika mazingira ya malipo ya bouncers, unaona, ama bodyguards. Siku za nyuma kidogo kabla ya hii unit ambayo tumeifanya sasa hivi inakuwa kitu kimoja, bouncers ama bodyguard alikuwa akifanya kazi zigizaga. Yaani unafanya kazi, unakuta bouncer ama bodyguard anafanya kazi kwa masaa mengi, lakini mwisho wa siku analipwa kiasi kidogo. Unaona, lakini pia unakuta bouncers ama bodyguard yupo kwenye majukumu. Unajikuta bodyguard anafanya kazi ambazo zipo nje na utaratibu wake, unaona. Kwa hiyo hayo ilikuwa ni maisha ya nyuma, lakini na hicho ndio kilikuwa kinapelekea kuzungumziwa vibaya na kuwa na sifa mbaya kwa bouncers ama bodyguards, unaona. Lakini sasa hivi kidogo imekuwa fresh baada ya Unique kuwa kitu kimoja na kuwa kwenye chama kimoja. Sasa hivi msanii nanili bouncer ama bodyguard analipwa vizuri, na ukiona bodyguard analipwa pesa chini, kiwango kidogo chini ya 100,000, mchunguze vizuri bodyguard hiyo ama bouncers hiyo. Yeah.
Ili nifanye kazi na wewe, ili uwe bodyguard wangu labda kwa siku, ni pesa kiasi gani niandae hapa mfukoni ili tufanye kazi?
Mimi nafanya kazi kwa seme tu kima cha chini ambacho ili mimi nifanye kazi na wewe isiwe chini ya 100,000 na kuendelea, kwa sababu hata kama tutamove hapa nikiwa na wewe, unaona, tukatumia maybe labda dakika 5 mpaka 10, ni lazima nikishaimaliza kazi yako unipe laki. Lakini ikizidi zaidi ya hapo ndipo pesa itakapozidi kuongezeka. Tunalipwa kwa masaa, unaona, tulipwi kwa siku, unaona, ama kwa wiki, isipokuwa tunalipwa kwa masaa. Ila sasa hivi kidogo katika taaluma hii ya bodyguards, bouncers ni wanaheshimika, wanajua imezoeleka kwamba mtu akikuona unafanya kazi ya bodyguard anachukulia kuwa huyu hana kazi, unaona, huyu amekosa kazi nyingine ya kufanya, lakini pia wanachukulia kwamba huyu hana elimu. Hapana, unaona. Ninaomba hilo pia jamii na watu wote wajue kuwa bodyguards ni kazi kama kazi zingine, na ni kazi ambayo kuna watu wanaishi, wanalisha familia yao, wanasaidia watoto wao, unaona, na wanaendesha maisha yao kwa ujumla kwa kazi hizi hizi. So waondokane na hiyo dhana ya kwamba bouncers ama bodyguard ukiona anamlinda mtu basi hana kazi ya kufanya. Hiyo mimi naomba walifute kabisa. Yeah.
Kabla hujaenda kwenye kumaliza, nataka uniambie kwa sababu umefanya kazi na wasanii wengi sana hapa Tanzania. Nataka uniambie ni msanii yupi ambaye alikulipa pesa nzuri ambayo siku ulivyolipwa ukasema da Rayvanny au Kajala au Nani yule ambaye tumemzungumzia mara ya kwanza, mama muuza chakula. Yes, ni yupi ambaye alikulipa pesa nzuri sana?
Mimi nashukuru Mungu, katika mabosi wangu wote ambao nimefanya kazi nao wamenilipa pesa nzuri yote. Hakuna bosi ambaye amelipa pesa ndogo kiasi kwamba nikatoka na nungunika. Huenda labda hii ni kwa sababu pia ya misimamo yako na taratibu zako. Unapoenda kufanya kazi na mtu, kabla ya kuianza kazi huwa kuna makubaliano. Huenda pia hiyo imenisaidia mimi kujikuta nafanya kazi na watu wengi maarufu, lakini pia nalipwa pesa nzuri. Unaona, mimi bodyguard siufanyi kwa njaa. Mimi na ofisi yangu na gym yangu hii, unaona, kwa siku mimi inaniingizia si chini ya 100,000 na unaona. Kwa hiyo nafanya sanaa, unaona. Mimi nafanya sanaa, lakini pia naandaa movie zangu, ni producer, unaona. Na hapa ninavyoongea na suni zinaruka kazi zangu zaidi ya 3 Azam, unaona, na DSTV. Kwa hiyo sina njaa kwamba nikafanye kazi ya bodyguard kwa sababu nimekosa hela ya kula, hapana. Ninafanya kazi ya bodyguard kwa sababu pia ni sehemu ya kazi kama kazi zingine, na ni kazi ambayo inaniingizia, unaona, kipato ambacho kinanifanya niendeleze kukuza ofisi yangu, unaona, na mishemishe zangu zingine ambazo zinahitaji pesa. Yeah.
Anyways, unafanya movie pia. Mimi nataka nikupe nafasi ya kuongea na watu ambao wanakufuatilia na labda wanapenda kile ambacho unakifanya. Naamini una mafans wako wale ambao wanapenda wanakufuatilia labda kwenye mitandao na kwenye movie. Umeniambia wewe vile vile ni producer. Nafasi ni yako na time yako vile vile kuongea nayo.
Kwanza nakushukuru sana. Moja ya changamoto kubwa sana ambayo mimi nakutana na mashabiki zangu na watu ambao tayari wametangulia kunifahamu kwenye masuala ya series na movie, wanajikuta waking'ata kidole kwa mshangao kuniona nikiwa nimemgadi Kajala ama Rayvanny wakati nimewahi kuonekana katika baadhi ya series. Mimi nimeonekana Uhuru, unaona, Uhuru na gharama zake nimeshiriki, si ndio ni roli kama askari mpelelezi ambao tulienda kumwokoa Faridi katika mikono ya Mzee Moshi, unaona. Nimeroli sura hii wanaijua. Lakini pia nimeshiriki Sarafu, unaona, na kuna movie nyingi ambazo mpaka leo zinaruka Azam. Kuna Ninja Mtoto nimeshiriki mle, kuna Panema nimeshiriki, naruka kila siku, unaona. Na Suni na movie zaidi ya 2 ipo Dr. Eric ambao tayari nimesimama kama producer, unaona, na nimeandaa kila kitu mimi mwenyewe, ni kazi yangu. Ipo Mwiba ni kazi na nimecheza pia. Kwa hiyo ninawaomba mashabiki zangu, mkiniona na mgad Rayvanny ama na mgad Kajala, haimaanishi kuwa nime drop ama nime move kutoka kwenye sanaa kuja kwenye bodyguard, hapana. Ila kazi hizi zote mnazoniona nazo ni sehemu ya kazi zangu ambazo zote nazipenda. Bodyguard ni kazi ambayo naipenda, lakini pia sanaa ni kazi ambayo naipenda na naifanya mpaka kesho, unaona. Kwa hiyo kwa director yote, mwandaji wa story yote ambaye anaona kuwa story yangu hii itamfit Faris, kwa hiyo asisite kunitafuta, anicheki, na ninamwahidi sitamwangusha katika performance kwa sababu nipo vizuri. Na hii nataka sasa kuwadhihirishia watu kuwa bodyguard anaweza akawa na biashara yake na akawa na ofisi yake nyingine na akawa na kazi yake nyingine yote ile, na bado akafanya kazi ya bodyguard, kwa sababu kazi ya bodyguard si kwamba si kazi, ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo niwaomba sana mashabiki zangu msinikimbie na kuniona sasa nimewakimbia, hapana. Sababu mfano leo kuna message mtu kan DM anauliza, hivi Faris kweli umeamua kuwa bodyguard? Unaona? Mpaka nikashangaa, sasa kwani mimi ni nani nisiwe bodyguard? Sawa nafanya industry, unaona, lakini bodyguard mbona ni kazi? Mfano mimi naweza nikaenda kwa masaa mawili Nikiwa na bosi wangu Kajala nipa 200,000. Unaona, pesa ambayo kama ningekaa tu nisingeingiza, unaona? Sasa kuna problem katika hilo? Hakuna. Kwa hiyo mimi niwaombe tuendelee kusapotiana na tusiwatazame kwa mtazamo mbaya mabodyguards ama bouncers yote wanaorinda kwenye maklabu na kwenye makasino na sehemu zote za starehe. Tuwaheshimu kwa sababu nao ni binadamu, unaona, na sisi ni binadamu, sio wao, na sisi ni binadamu kama binadamu livyo nyinyi, unaona. Alafu mbaya zaidi sasa, wakati huo anakuuliza Faris, umeamua kuwa bodyguard, unaona, kwa anatamani akuone sio bodyguard, lakini hatamani kukwambia basi kwa sababu sio bodyguard njoo fanye kazi hii, unaona. Kwa hiyo basi pia unapomkosoa mtu katika mtazamo wa kazi fulani, mkosoe basi, mpe na njia, unaona. Mwisho wa siku sasa una mtazama kwa jicho la tofauti katika kazi ambayo eize inamrisha, lakini hata siku ambayo hana mia mfukoni huwezi kusema chukua hii katumie leo. Yeah.
Najua sasa hivi Danson atakuwa anajiuliza, jamani, muigizaji vile vile na vile vile anamgadi Kajala. Ikitokea ukakutana na Kajala kwenye movie moja, mkagewa scene ya mapenzi labda umkisi, na mnajua siku hizi kwenye kukisi nini watu mnaenda deep sana. Itakuwa rahisi kwako kucheza naye Kajala kwa sababu vile ni bodyguard, ni bosi wako?
Nina imani kwa sababu ni kazi, unaona, na kule tutakuwa kwenye engo nyingine ya kazi, ni lazima tutafata maelekezo ya director na sini inahitaji nini, unaona. Na kwa vile sisi sote wasanii, naamini kwa msanii anayejua sanaa na anayejua mazingatio ya sanaa, hakuna kitu cha ajabu, unaona, kwa sababu hapa sasa nitamwambia bosi wangu, bwana, mimi ni kijana wako, lakini kwa hapa kama mimi nimekastiwa, mimi ni mpenzi wako ama ni mmeo, basi uvae uhusika ambao unapaswa kuuvaa na mimi nivae karate ambao napaswa kuivaa ili tuwasilishe ujumbe kwa adhira ambao wataitazama sini hii.
Umesha kutamani siku moja wewe hivyo?
Yaani
Ukutanishe labda na Kajala kwenye movie moja na
No, hapana. Lakini sijajua kwa sababu maisha mbeleni kwetu huwa ni kiza, hatujui kinachofuata, unaona, kwa sababu siwezi kusema sijawahi ama sijawahi kutamani ama natamani, lakini maisha ya sanaa yana role, unaona. Hata kwa baadhi ya wasanii wakubwa nilioshirikiana nao kucheza kwa series ambazo nimecheza before, sikuwahi kufikiria kama nitawahi kushiriki nao, lakini mwisho wa siku nikacheza nao na kazi kaenda.
Okay, mimi nikushukuru kwa time yako ndugu yangu Faris. Nadhani ni muda mwingine tutaendelea kukutana kupiga naye story na nini, au sio? E bana, kama ambavyo umemsikia my brother Faris ambaye amesema yeye si official bodyguard wa Rayvanny, ila yeye ni private bodyguard ambaye mtu yoyote anaweza akamtafuta na akafanya naye kazi. Unajua maswali yalikuwa mengi sana kwenye mitandao kipindi ambacho picha zina trend, watu wakawa wanasema kuwa Faris labda amelipwa pesa na Rayvanny ili akamlinde Paula, kitu ambacho yeye amekizungumzia kwa uzuri, au sio? E bana, hii ni Carrymastory TV. Mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri kabisa ni Handsome Boy Danson TK. Fanya kumfollow kwa Instagram account yake ili utishe zaidi. Until next time.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.